Baada ya mahakama kuamuru chama cha mawakili nchini LSK na tume ya kutetea haki za kibinadamu KNHCR kuongoza mazungumzo ya kumaliza mgomo wa madaktari ulioingia siku yake 75 hii leo. Kikao cha kwanza kilihudhuriwa na viongozi wa muungano wa madaktari KMPDU, katibu katika Wizara ya Afya Nicholas Muraguri, wawakilishi kutoka Wizara ya Leba na afisi ya mwanasheria mkuu, mkurugenzi mkuu wa tume ya kutathmini mishahara Ann Gitau na wawakilishi kutoka afisi ya katibu katika Wizara ya Afya. Miongoni mwa maswala makuu ambayo yamo katika makubaliano haya ni namna ya kukabiliana na uhaba wa madaktari nchini. Iliafikiwa kwamba angalau madaktari wapya 1200 wangeajiriwa katika kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka wa 2013 ili kuziba pengo hilo. Katika swala la mishahara, iliafikiwa kwamba mishahara itajumuisha marupurupu ya nyumba, marupurupu ya usafiri, marupurupu ya hatari kazini, marupurupu ya huduma za ziada na ya jukumu maalum. Mwenyekiti wa sasa wa chama cha KMPDU Samuel Oroko alipendekeza kiwango cha chini na cha juu cha mishahara ambacho daktari angelipwa. Hata hivyo, kiwango hicho bado hakijafikiwa. Jingine lililozungumziwa ni kupandishwa ngazi kwa madaktari, kwamba madaktari watapandishwa ngazi bila ubaguzi, ambapo daktari ambaye amehudumu katika ngazi moja katika kituo kimoja kwa zaidi ya miaka 3 atapandishwa ngazi. Pia iliafikiwa kwamba daktari hatahamishwa kutoka hospitali moja hadi nyingine kwa zaidi ya mara moja katika muda wa miaka 2 isipokuwa katika hali ya dharura au akipandishwa cheo. Ikaafikiwa madaktari wapewe mafunzo zaidi hapa nchini na kimataifa ili kuweza kutimiza mahitaji ya kiafya katika ruwaza ya mwaka wa 2030. Ni misimamo inaonekana kuhitaji vikao virefu, ikizingatiwa kuwa serikali kwa upande wake inashikilia kuwa mkataba huo wa maelewano hauwezi ukatekelezwa kama ulivyo sasa. Na iwapo maelewano baina ya pande hizo mbili vinazaa matunda au la, ni swala la kusubiriwa, ikizingatiwa kuwa vikao vya hapo awali vilivyobuniwa na mahakama vilifeli. Hassan Farah, Nipashe Wikendi, Nairobi.